Sehemu ya kwanza tuliishia pale Mwamba X ameenda kumpelekea mzigo bibie Beti katika sehemu fulani hivi, lakini bibie bado hakumuona, ila X yeye alimuona. Hapa ndipo tulipoishia katika sehemu yetu ya kwanza. Basi leo naomba tuelekee katika sehemu yetu ya pili, yani mwendelezo wake. Basi kabla ya kuanza, naomba ubonyeze kialama cha kulike, kusubscribe, kushare na usisahau kudondesha comment yako hapo chini. Haya sasa. Haya sasa, episode yetu ya pili inaanzia pale Bibi Beti amekaa tu ananyosha mikono, anataka Mwamba amuone, lakini hajamuona. Lakini baadaye sasa Mwamba amemuona akamfuata hadi pale. Sasa ile kumfuata ile Bibi Beti kama kawaida yake akaanza zile zalau zake. Anasema wewe umekuja kufanya nini hapa? Mwamba anamwambia tu mimi ndio yule mtu ambaye ulikuwa unawasiliana naye. Bibie kama akawa muelewi, akamwambia sasa subiri niondoke. Ile kuondoka tu basi Bibi Beti pale pale akamuita akamwambia mrudi. Akarudi pale akamwambia basi endelea basi, ulikuwa unasemaje? Mimi hapa ndo mtu ambaye tunawasilianaga kila siku. Kwa hiyo sasa itabidi sasa ufuatishe maelekezo yangu kwa sababu mimi ndo nakuleteaga mizigo kila siku. Basi pale pale bwana mashikaji wake bado tu huko anamsubiri. Anasema yule mwamba mbona arudi, amekuja sasa hivi masaa kabisa, lakini hadi sasa hivi bado hajarudi. Akamwambia wewe subiri bwana, atarudi. Bigi mbona uko mkorofi wewe? Huyu bwana mnene ni Bigi bwana. Sasa huku bwana Bibi Beti ndo akaanza kumhadisia akamwambia da, kusema ukweli bwana, mimi hapa ninaishi mpweke sana. Hadi kuna sehemu nilienda lakini wakanikataa kabisa hadi kwa sababu ya ugonjwa wangu. Kama unaweza mimi naweza nikawa rafiki yako. Akasema basi sawa, basi shika namba zangu. Pale pale bwana akampa namba zake bwana. Akamwambia ah, mwanangu vipi mbona umechelewa kurudi kwa naye? Sasa ndo anamuuliza mwanangu vipi mbona umechelewa? Hamna bwana, mazingira yalikuwa jao pale. Haya bwana. Sasa bwana, katika episode yetu ya pili kunazuka genge jipya. Ili genge jipya hili linazuka. Genge hili linaonekana lipo katika mtaa huo huo. Wapo hapa sasa wanapiga misheni zao. Hizo misheni hizo ni za uuzaji wa madawa. Kuna genge la pili limezuka pale. Haya bwana. Sasa huku upande wa pili tunarudi kwa Bibi Beti. Bibi Beti amekaa usiku anamfikiria ex tu. Sasa sijui kashampenda au bado. Anamfikiria akasema subiri kwanza nimtumie message. Basi wakaanza pale pale kuchati na ex. Anamwambia kuwa yani siku ya leo imekuwa nzuri sana kwangu kwa sababu ya kujuana na wewe. Basi ex pale akawa anamfariji akamwambia basi sawa. Haya bwana, tunaletwa katika lile genge letu. Katika lile genge letu sasa wameweka pale chupa za madawa mezani. Wanaambia kuwa haya madawa itabidi yasambazwe haraka sana, na mtu yeyote atakayefanya uzembe hapa lazima tuolane naye. Hamna uzembe katika kazi. Mmesikia? Tumesikia bosi. Basi mambo yakaendelea kama hivyo bwana. Du, hatari sana bwana. Siku ikaisha kinamna ile bwana. Sasa asubuhi kuna pambazuka, Bibi Beti pale amekaa zake, mara pap dada yake akafika hapa. Akaanza kumwambia, "He, vipi mbona leo umechelewa sana?" Ah, kumbe sio dada yake bwana, ni mfanyakazi. Akaambia hamna bwana, jana nilichelewa tu kulala. Kumbe bwana jana alikuwa na chati bwana Mwamba X. Bibi inaonekana kashampenda. Basi pale amekaa pale ameongea, mwisho siku bibi akasema mimi basi subiri niondoke. Sasa huku bwana katika lile genge ambalo limeibuka katika sehemu yetu ya pili, wakawa wanaongea afu unajua ili mission tunapewa ni ngumu sana. Yaani mission kama tukikamatwa, yani hatutoki salama. Mimi naambia kabisa wanangu. Lakini akaambia wewe sikiacha uoga, hii mission sisi hatuwezi kukamata na hamna mtu yoyote ambaye anaweza kuuliwa hapa. Yaani hapa sisi tunakimbia. Kwani wewe unaogopa nini? Kwani wewe hujafundishwa yale mazoezi ya kukimbia? Akasema hata kama, lakini mission ni mbaya sana. Basi bwana ikaisha kistaili ile pale. Sasa leo Mwamba X kaenda kuchukua mzigo wa aina nyingine, akafika hadi pale akagonga, akaanza kumwambia he, vipi hapo? Akasema sikia, chupa hiki hapa, hiki chupa hiki ni cha K Pills hiki. Akasema sasa inabidi sasa uchukue. Akaambia hiki ina gharimu shilingi ngapi? Hii ina gharimu 100 naira, yaani ina gharimu 100 naira yani. Ah, 100 naira, mbona naira nyingi sana hizi? Akasema ndo hivyo sasa, inabidi utoe hela upate mzigo. Wewe unaona mzigo wa kitoto huo, huo mzigo mkubwa. Basi pale pale bwana akapewa pale. Mwisho wa siku ex akarudi zake ndani, lakini kurudi ndani bwana kaingia na mahusiano na bibie. Basi kila muda akawa wanachati. Sasa hapa alipofika tunashangaa simu inaita, bibie Beti anampigia. Ile kumpigia pale anaanza kumwambia da, kiukweli unajua nini, tunaweza tukaonana hata mida baadaye hivi, kwa sababu mimi naonekana kama nishakuelewa hivi. Akaambia wewe hebu acha upumbavu wako, ushanielewa nani? Akasema ndo hivyo, nikopo naomba tuonane hata mida baadaye. Akaambia basi sawa, mida baadaye sisi tutafanyaje? Mimi nitakuja hapo. Basi sawa sawa, tuonane sehemu ile ile kwenye gari. Poa. Basi lofika baadaye bwana Mwamba X akafika hadi pale. Basi wakaanza kucheza cheza. Subiri niache mic pembeni nikuoneshe jinsi gani walivyokuwa wanacheza, wana enjoy. Hasa bana, baada ya kumaliza pale akatoka hadi pale akamfuata rafiki yake akaanza kumwambia da, Unajua nini? Mbona rafiki yangu sasa hivi sikuelewi, naona kama mbadilika fulani hivi. Akasema hamna bwana, kuna sehemu nilitoka kwenda kupeleka mzigo. Ah, mimi nakujua bwana, wewe inaonekana tu kuna sehemu umenini. Hamna bwana. Ah, wewe sikia bwana, upo vipi? Unajua mimi sikuwa naenda hivi nikamcheki Bigi, upo wapi? Bigi upo kule. Akaambia ah, sasa subiri. Sasa akampigia simu pale, akamwambia wewe Bigi vipi hapo? Akasema fresh. Sikia sasa, hapa kuna mzigo hapa nimepata, nitabidi ukapeleke mahali. Akasema wewe si unapeleka, lakini maana mimi nina kazi hapa. Kumbe Bigi anakula bwana. Huyu Bigi kweli jao. Mimi nina kazi hapo. Una kazi gani? Ah, mimi nina kazi hapa, nimekwambia wewe peleka tu huo mzigo. Akaambia sikia, usipopeleka mimi nakuzingua. Akaambia basi sawa. Akakata simu pale akapeleka zake pale. Sasa bwana, kufika mida baadaye bwana, ex akaenda kuonana na Bibi Ebeti. Hadi kazi kakataa kufanya kisa kuonana tu na Bibi Ebeti. Akamfuata hadi pale akaanza kumwambia da, unajua nini, siku yetu tuna kama nzuri sasa hivi. Lakini sasa siku ya leo alivyokuja bwana, marafiki zake bwana wakawa wanafanyaje? Wakawa wanamfuatilia. Sasa mwamba ex akiwa amekaa tu pale akawa anaanza, mbona kama kuna mtu anatufuatilia hivi? Akawa anageuka huko na huko. We nini? Kuna mtu kama anatufuatilia hivi? Ah, hamna mtu bwana, usiogope bwana. Hamna mtu. Hamna mtu kweli. Bwana baadaye sasa kuangalia bwana, sisi ndo tunamuona bwana. Kumbe yule yule bwana rafiki yake alikuwa anamfuatilia, anamwangalia, kumbe huyu sasa hivi amebadilika, kumbe sasa hivi bwana mtoto mkali huko. Sasa subiri pale. Na hii bwana ndio inaisha episode yetu ya pili.